Kazini kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuna kazi. Baada ya zaidi ya miaka 6 kupita, uongozi wa Simba umefanya uamuzi mgumu kusajili beki wa kushoto mgeni akinasa saini ya Valentino Nouma mwenye umri wa miaka 24 aliyekuwa anakipiga kwenye kikosi cha Saint Eloi Lupopo ya DR Congo. Nouma anaungana na Shabalala ambaye alijiunga na Simba Juni 2014 akitokea Kagera Sugar ya Bukoba baada ya awali kuchezea pia Academy ya Azam FC. Mohamed Hussein Shabalala ndiye mkongwe aliyebaki Simba Sports Club ambaye anacheza nafasi hiyo, na mara ya mwisho kuletwa mgeni ni kipindi ilipomsajili Asante Kwasi akitokea Lipuli ambaye alifanikiwa kutoa taji akiwa na timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia Bocco kupewa unahodha JKT Tanzania muda wote kuanzia sasa. John Raphael Bocco atatangazwa kama mchezaji mpya wa JKT Tanzania. Moja ya surprise ambayo mashabiki wa Simba hawakutarajia, kwani walishampa ukocha kwenye timu yao ya vijana baada ya kumstaafisha kwa heshima. Taarifa za ndani kutoka kwa uongozi wa JKT huwa zinasema kuwa John Bocco ndiye atakayekuwa nahodha mpya ya kikosi hicho. Bocco amesajiliwa JKT Tanzania kwa mkataba wa mwaka mmoja, licha ya kwamba Simba alipewa majukumu mengine ya kukinoa kikosi cha vijana wenye chini ya umri wa miaka 17. Ameachana nayo na kukubaliana na dili la kucheza uwanjani kwenye klabu ya JKT Tanzania. Saido Ntibazonkiza aliyeachana na Simba Sports Club anarudi tena ligi kuu bara. Siku chache baada ya kutemwa na Simba, nyota wa kimataifa wa Burundi Saido Ntibazonkiza inaelezwa yupo mbioni kurejea kukipiga moja ya timu za ligi kuu bara. Awali ilielezwa Saido alikuwa akihitajika Rwanda, lakini upepo umebadilika baada ya Coastal Union na Namungo zikitajwa sambamba na Pamba, Ken Gold na Dodoma Jiji zilizompelekea ofa akiwa mapumzikoni. Ungetamani kumuona Saido Ntibazonkiza akikipiga wapi msimu ujao akiwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara?